Ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Na number one, nataka kuzungumza hii mambo ya kwamba Uhuru Kenyatta alisema sijui Gachagua, sijui nani asimtukane Gachagua. Ndugu zangu, tuwacheni siasa ya ukatili tafadhali.
Sasa biro kani dwa biro wewe. Uono.
Usiku nini mbaya?
Kuna mtu anakuja kutoa content hapa.
Wuo ng'ane yawa osiep Uhuru.
Nani sasa njoo pole.
Osiep Uhuru wuo.
Hui.
Sawa.
Kwani sewe.
So mambo
Breaking news. Breaking news.
Usiku wa manane yawa.
sawa. Sawa usiku. Hiyo ndio usiku wa manane. Mambo ya kwamba tuliwachwa kwa serikali, tuliambiwa, sijui tulisemewa na nani. My friend, nataka kuambia Gladys Wanga, mimi ndio mjukuu wa bunduki adui yako. Kama kuna maendeleo Homa Bay Express hivi Okinyi asubuhi.
Dhichung gavana ma Homa Bay wa.
Tulia bwana, tulia. Wewe hujui siasa, tulia.
Shimu Wanga.
Heshimu wangu Wanga ni mamako bwana.
Eh, ni mama yangu.
Nasema hivi, Gladys Wanga, Gladys Wanga, kama kuna maendeleo Homa Bay namna niliona jana na juzi, my friend, mama, haukuchaguliwa na wana Homa Bay kutuambia wewe ndio chair lady ya ODM.
Wanga ni gari ya kwenda wapi?
My friend, tunataka maendeleo Homa Bay. Zile miradi yenye iko imejengwa na Uhuru Kenyatta, imejengwa na William Ruto, imejengwa na kina PS Omolo. Tunataka kujua 8.8 billion hiyo pesa iko wapi? Hiyo ndio tunataka kujua. 3 years Wanga hawezi kutuambia bilioni 8.8 pesa ya mwana Homa Bay iko wapi? Tafadhali mheshimiwa, usiku wa manane. Hiyo pesa iko wapi? So kama mtu anakuja hapa anatuambia ni heshimu Wanga, pia Wanga tuheshimu kama watu wa Homa Bay. Pia Wanga pia tuheshimu kama Wajaluo. My friend, sisi tunataka kuongozwa na wanawake. Kwani sisi tumekuwa chizi Wajaluo? Tumekuwa chizi.
Ulizaliwa na nani?
Kwani tumekuwa chizi? My friend, Luo Nyanza hatuwezi pimwa akili na futi imekatika futi ya Wanga. Luo Nyanza hatuwezi pigwa akili yetu deki na deki yenye kuna maji ya Gladys Wanga. My friend, nataka kuambia Gladys Wanga 2027 hiyo gunsi zako zote tutanunua na tukaa nayo.
Kabisa.
Hakuna Raila Odinga, hakuna Ong'ondo Were. Sasa tupatane kwa debe. Hatutaruhusu pesa ya Homa Bay kutumika vibaya na mama anatudanganya. Project yenye Omolo Wuka Nyipir ndiye analeta Homa Bay, mama anajigamba nayo. My friend, tunataka kujua 8.8 billion pesa inaenda Homa Bay iko wapi? Then ikimbia pia anasema kwamba ati mimi ni Wuod Ruoth Ochilo yako.
Bana makna oya Fiswa nichukulie video.
Una Wanga anatangulia Ochilo anamfuata.
Unasema pia bana, si unisikie.
Bana bam dhogi kunyo chiro kwa masia ndani.
My friend, tunataka accountability.
JB JB
Luora luora Wanga, beda beda mos.
Tunataka accountability ya Luo Nyanza.
Ubo luor Wanga. Ubo luor Wanga.
Tunataka maendeleo Luo Nyanza.
JB okimakna an be bwana.
Hatutaruhusu mali ya mwana Homa Bay. Therefore nataka kuambia mwana Homa Bay, zile miradi zote umeona Homa Bay ni miradi imeletwa na PS Raymond Omolo daktari.
Ah,
Tunataka kujua kazi ya Gladys Wanga na pesa allocation napewa na national government iko wapi?
bana si unisikie bana.
Then wanatuambia ati tuliwacha kwa serikali.
Hawa watu wa media.
Nani aliwacha kwa serikali?
Pea huyo, pea huyo.
Mwenye alikuwa anafanyiwa kazi bure Luo Nyanza ni Raila Odinga na yuko. Hayuko. Baba ndiye alikuwa anafanyiwa kazi bure kwa sababu baba amefungwa miaka 9. Wanga amefungwa wapi? Ndiye anaelekeza niende kwa Ruto. My friend, mtu alikuwa anafanyiwa kazi bure bila malipo ni mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga. Utadai Raila Odinga amefungwa miaka 9, wewe ni chizi. Then watu wanataka kuambia Raila ni marehemu, baada tuambia tuliwachwa. Mama kusumbua kila Wajaluo tuwache bwana. 2027 utasimama mbele kitu umefanya. Kama hujafanya tangulia. Nenda nyumbani. Uache kutuweka hapa out. Tuliwachwa, tuliambiwa broad base. Hakuna serikali ya broad base. Serikali ni ya William Ruto na UDA na Kenya Kwanza.
We kama mwana ODM, governor, MCA, MP, tuwaambie ni nini umetekeleza Luo Nyanza. Waje kutupima ati tuliwache kwa serikali. Nani alikuwaje kwa serikali? So mimi pia nilienda kwamba tuwaliwache kwa serikali. Wanajiri girlfriend zao, boyfriend zao, sisi tuko juu ya gunia, then watuambie walituache kwa serikali. Jambo la Luo Nyanza, nimesikia wengine wakitaja Kingpin, sijui nani. My friend, o Kingpin tunakwambia simama hapa. Tutajie umesaidia watu wangapi hiyo Kingpin yako unataka. Then tuambie mwingine simama hapa. Wewe umefanya nini? Nataka kusema hivi, maendeleo through county zote hii ya Wajaluo. Migori mahali natoka, Homa Bay, Kisumu County na Siaya, hakuna mwanaume tunaweza linganisha na PS Raymond Omollo. Hakuna. Hakuna hata kidogo. Ndio maana kuuliza pesa Ochilo yako 8.9 billion ambayo anapewa iko wapi? Hawezi kunijibu. Ninauliza Wanga iko wapi? Hawezi kunijibu. Nikikimbia niende kwa Siaya Orengo 6.6 billion, nikiuliza Orengo iko wapi? Hawezi kunijibu. The same na Nyongo. But Raymond Omollo hana allocation yoyote. Hana budget yoyote. Lakini wamama zetu wameacha kukua ombaomba. Wamama zetu wameacha kukua na tabu kwa sababu nani? PS Raymond Omollo. Then governor tuambie tuliacha kwa serikali na nani? Ni nani my friend? Yule mtu tunaweza kumsikia ni PS Raymond Omollo. Tutakuuliza wewe governor na wabunge, mmetufanyia nini? Mwingine amechaguliwa 15 ya kama Junet Cartel.
Kubwa. Poraji.
My friend, sasa ndio wanakimbia hapa wakatuambia tuliwachwa na Raila kwa serikali. Baba Raila yuko. Raila sio baba yako Junet. Raila alikuwa Mjaluo. Wewe ni Mutopia. Raila hakuwa mwana Mutopia.
Sikia wapi?
My friend,
Somalia.
Junet Mohamed, umekula ya kutosha, bye.
Wuod Uhuru yawa.
2027 tunachakua Oketch Salah.
Junet bai.
Hii mambo yako Junet, bye.
Oromo.
2027 tunaambia Oketch Salah
Chamo moro.
Junet bai.
kuja utufanyie maendeleo.
Otho.
Junet Mohamed, wewe si Mjaluo na Raila hakuwa Mjaluo.
Bai.
Raila alikuwa Mjaluo. Oketch Salah Msomali tumejua kazi umefanya, haina shida.
Haina shida. Wacha kuwe Somalia.
Tunajua, kwani mimi nikiongea mimi sijui.
Hata kuwa Muegypt.
Tunajua watu ambao wamesaidia Migori kwetu. Tumejua watu wamesaidia Suna East.
Junet imetosha.
But mtu hawezi kutuambia ati yeye alikuwa na my friend Junet Mohamed, dawa yako ni Oketch Salah.
Ng'ato nyalo nang gire dhoodgi.
Enda ukiendanga. So nasema hivi, 2027 uchaguzi, yule mtu ambayo atachagua kwanza.
Wewe.
Wewe unapiga kelele, wewe ni mwana Uganda.
Election ni 20 next year.
Nataka kusema hivi, uchaguzi ambayo inakuja 2027 kulingana kenye umefanya.
Aende huko.
Kama umefanya kazi utarudishwa, but I'm very sure 100% Junet anatangulia, Ochilo anamfuata, Gladys Wanga anamfuata.
Bye.
Wanga uongo.
Sasa wajipange
Bwana wewe unatoka Siaya
Elisha Dala.
wakienda.
bwana.
Asante sana, Mungu abariki.
Support mtu with.